Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna mambo ya msingi sana ambayo tunaenda kushare. Leo tunaenda kuangalia athari 5 za kukopesha pesa na bidhaa kwa wateja wako. Inawezekana una kasumba ya kuwa mkopeshaji namba 1 wa bidhaa, fedha au kutoa huduma kwa mkopo kwa wateja wako. Sasa leo nataka nikwambie ukweli kwamba unapomkopesha mtu, siri ya kwanza ni kama umemfukuza. Hicho ni kitu cha kwanza. Cha pili, unapokopesha mtu ni sawa unatengeneza ugomvi na migogoro. Sasa tuende moja kwa moja kwenye video ya leo. Leo tunaenda kuangalia kwamba kwa nini usimkopeshe mteja wako au mtu wa karibu au rafiki kwenye biashara yako. Kwa sababu unapokopesha hizi athari utazipata na utajuta maisha yako yote, na wenda kiwe ni chanzo cha kufunga biashara yako. Athari ya kwanza ni kupoteza mteja wako wa muhimu. Kumbuka, jamii nyingi za Kiafrika zimehisi kwamba unapokopesha basi ni kama unavuta wateja, lakini mimi nataka nikwambie kwamba unapokopesha mteja, kwanza hapo unatengeneza mazingira ya kumweka mbali, unatengeneza mazingira ya kumfukuza yule mteja, unatengeneza mazingira ya kutengeneza uhasama na huyo mteja. Lakini athari ya pili ni kupoteza pesa na mali yako. Unapokopesha ni sawa umepoteza fedha na mali yako. Kwa sababu gani? Unapokopesha mtu kuna probability either akurudishie au asikurudishie, na asilimia kubwa sana watu wengi wamekuwa wakidhulumiwa kwa sababu ya kukopesha. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba acha tabia ya kukopesha wateja wako ili uweze kuwalinda, kuwatunza na wabaki wakiwa wateja wako. Lakini athari ya tatu ni kufa kwa biashara. Unapokopesha ni sawa unatangaza kifo kwa biashara yako. Unatangaza kwamba utatumia pesa lakini watu hawakuletei pesa. Unategemea nini? Umeenda dukani, umefanya manunuzi, umetumia pesa yako, lakini at the end of the day watu hawaleti ile pesa kurudishia tena na faida juu. Unategemea nini? Ndani ya muda mfupi ni rahisi sana kufilisika kama usipoacha tabia ya kukopa wateja wako au ndugu, jamaa, marafiki kwenye biashara yako. Lakini athari ya nne ni kupata changamoto kwenye mzunguko wa biashara yako. Kumbuka, biashara ni mzunguko. Usipoweza kununua bidhaa, ukauza bidhaa ikatoka, ukawa na hela, ukanunua, ikabaki kwenye mzunguko au circulation, money circulation, basi itakuwa ni ngumu sana kwako wewe kwanza kutengeneza faida. Cha pili, kufanya manunuzi makubwa ambayo yatahitaji kukidhi mahitaji ya wateja wako. Lakini cha tatu, utashangaa unahangaika kwenye kuja kufanya manunuzi. Kwa hiyo acha kukopesha, hata kama bidhaa bora ikae dukani kuliko kumkopesha. Bora huduma ubaki nayo kuliko kukopesha watu, kwa sababu utatengeneza migogoro ya bure, utadhulumiwa bure na utaingia kwenye mihasama, na at the end of the day mzunguko wa biashara yako au huduma yako hautakuwa mzuri. Lakini athari ya tano ni ugomvi, migogoro, kuharibu mahusiano na chokochoko zisizo za lazima. Kama unahitaji maneno, kama unahitaji ugomvi, wewe endelea kuwakopesha wateja wako, endelea kuwakopesha ndugu zako, endelea kuwakopesha watu wa muhimu, endelea kuwakopesha watu. Lakini kama unahitaji kutokuwa na migogoro na watu, kutoingia uhasama na watu, kutoingia kwenye uchonganishi na watu, kuwa mtu huru ambaye anasimamia biashara yako, lakini pia watu wanakuja kwa nidhamu na heshima kwenye biashara yako, acha kukopesha. Kukopesha ni njia mojawapo kubwa ya kutengeneza hasara na kuwafukuza wateja. Mimi naitwa Kocha Johaness John, kocha wa maisha ya mafanikio. Ningependa zingatia haya na maisha yako ya mahusiano, I mean, maisha yako ya biashara yatakuwa mazuri na utakuwa na mahusiano mazuri na watu wanaokuja kwenye biashara yako. Asante sana and see you on the next lesson.